Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani, wasaa kupeana zile tipsi za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari za kimichezo, hususan masuala ya usajili, ambapo kwa sasa timu zinahakikisha kwamba zinamaliza maliza kuelekea msimu mpya wa 24 na 25. E bwana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya maombi ya kocha Fadlu Davids kuhitaji mshambuliaji mwingine ili kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa inaundwa na Fredi Michael Kouablan pamoja na Steven Dose Mukwala, na hivyo Fadlu Davids akasema kwamba anahitaji mtu mwingine zaidi kutokana na Fredi Michael Kouablan kutokuwa katika mipango yake ama hataweza kumtumia sana, na hivyo akauomba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kusajili Streika mwingine ili Fredi Michael Kouablan waweze kumtoa kwa mkopo. Na leo hii Streika yule ambaye anasubiriwa kwa hamu, mchafua bahari ametua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ni moja ya majina ambayo yalipendekezwa na kocha Fadlu Davids juu ya uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanapata saini ya mshambuliaji huyo hatari wa Kameruni ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya USM Alger ya nchini Algeria, na hivyo hii leo ameshatua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba na tayari ameshasaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Leonel Ateba, raia wa Kameruni, tayari ameshatua katika ardhi ya Tanzania na tayari ameshasaini kandarasi ya miaka 2 ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wamekimbizana na swala la Streika kuhakikisha kwamba wanampata kabla ya dirisha la kafu la Agasti 15 halijafungwa, na hivyo tayari Leonel Ateba, mshambuliaji mpya katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ameshatua na picha zimeonyesha kwamba tayari ameshasaini kandarasi chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji, ndiye amempokea na kukamilisha swala hilo la usajili. Na haya yalikuwa maombi ya kocha Fadlu Davids kwa ajili ya msimu ujao wa ligi ambao unaanza siku si nyingi, ambapo Fadlu Davids aliuomba uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba umuongezee na mshambuliaji mwingine, ambapo Fredi Michael Kouablan ameonekana kwamba hatoshi ama havai viatu katika eneo hilo la ushambuliaji, na kocha Fadlu Davids amesema kwamba ataendelea kubaki na Steven Dose Mukwala na amependezwa na maendeleo yake, hivyo anahitaji Streika mwingine ambaye atakuwa na elementi za Steven Dose Mukwala, aina ya wachezaji ambao anawataka Fadlu Davids katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kufanya kuongeza ama kufanya timu iwe na upana katika eneo hilo la ushambuliaji. Hivyo Leonel Ateba, raia wa Kameruni, leo ametua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na tayari amesha saini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo haya ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kabla dirisha la usajili la kafa lijafungwa, basi awe amepata Streika mwingine kwa sababu ameona Fred Michael Kouablan hamtoshi pamoja na Steven Dose Mukwala. Hivyo Leonel Ateba atakuja kuchukua nafasi ya Fred Michael Kouablan katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari Leonel Ateba amesha saini katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na siku yoyote kuanzia leo basi atakwenda kutambulishwa kama mchezaji mpya ama mshambuliaji mpya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye atakwenda kusaidiana na Steven Dose Mukwala ambaye ataendelea kusalia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Fadlu Davids amesema kwamba anahitaji watu wa kupresi, wa kusumbua mabeki, si watu ambao watakuwa wanazurura zurura tu katika eneo la ushambuliaji. Hivyo ameona Leonel Ateba akipewa nguvu pamoja na Steven Dose Mukwala basi watamfaa katika eneo hilo la ushambuliaji la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo akawapendekeza bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba chini ama juu ya mwenyekiti Mohamed Mo Dewji, basi wamletee Streika, na tayari Streika huyo ameshatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na leo ameshasaini kandarasi ya miaka 2 Leonel Ateba, na muda wote kuanzia sasa basi atatambulishwa kuwa mwanafamilia wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kusihi tu kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo itakuwa ni notification yako ya habari yote ambayo tudondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Leo tulikuletea tips kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba Simba wamekamilisha saini ya mshambuliaji raia wa Kameruni kutoka katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria, ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Fredi Michael Funga Funga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Fredi Michael Kouablan watamtoa kwa mkopo ili kuweza kutimiza wachezaji wale 12 kwa kanuni ya shirikisho la mpira ama kanuni ya nchi kuweza kuwa na wachezaji 12 wa kigeni katika klabu moja. Hivyo Leonel Ateba anakuja kuchukua nafasi ya Fredi Michael Kouablan katika eneo hilo la ushambuliaji ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Fredi Michael Kouablan atatolewa kwa mkopo kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenda klabu nyingine ambao Simba wataitambulisha hivi karibuni. Basi leo tulikuletea habari ya Leonel Ateba kusainiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Raia wa Kameruni huyu ametoka katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria, atakuwa ni mwekundu na mweupe na wa blue katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 24 na 25. Basi hii ni habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba wamekamilisha usajili wa Leonel Ateba na muda si mrefu watakwenda kumtambulisha mchezaji huyo ambaye atakuwa ni mchezaji mwingine kusainiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kutimiza wachezaji 12 wa kigeni, na Fredi Michael Kouablan basi atampisha Leonel Ateba ambaye ataitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25. Huyu ni raia wa Kameruni ambaye ako na kipia katika klabu ya USM Alger na ametua rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 24 na 25. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Tunashukuru kwa kuendelea kutuamini na baki na sisi kwa habari moto moto za kimichezo.